Wadau mbalimbali wa elimu jijini Dar es Salaam wameendelea kujitokeza kusaidia ujenzi wa madarasa katika shule ya msingi Maji Matitu Mbagala, nje kidogo ya Dar es Salaam, kutokana na kufurika kwa wanafunzi, hali iliyosababisha wengi wao kukaa chini ya miti, huku darasa moja likiwa na wanafunzi zaidi ya 300.
Banda Sokono, mdau katika masuala ya kijamii, amekabidhi mifuko 50 ya saruji huku akiahidi kuleta vifaa vya kupaulia vyenye thamani ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa madarasa ya shule hiyo.
Hivi vifaa viko Alaf Africa Aluminium, viko pale hivi vifaa. Kwa hiyo wakati wowote hivi vifaa tunavihitaji vije hapa ili tuweze kumkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya wananchi wa Temeke.
Wakati wowote ukiwa tayari, ili mradi tu tupe walau siku 5-6 ili niweze kuweza kuwasiliana na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Abdul Mgomi amesema kuwa shule hiyo ina wanafunzi 6,000 huku ikihitaji shule mpya 6 kwa wastani wa kila shule wanafunzi 1,000, huku kila darasa likitakiwa kuwa na wanafunzi 45 hadi 50, tofauti na sasa ambapo kila darasa lina wanafunzi kati ya 250 hadi 300.
Kamati ya shule, viongozi wote, tunashukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuonyesha juhudi ya kuweza kutusaidia ili kukabili tatizo la watoto wetu ambao tuliwaandikisha wengi na ambao walikuwepo awali kabla kuandikisha.